Siku moja namuona muuzaji anasema, amekaa pale anauza, amekuja mtu anasema cheni za kiume zipo. Nikajifanya sielewi, nikasema bwana hamna cheni za kiume bwana. Muuzaji akasema zipo, siku hizi zipo. Nikamwambia ziko wapi? Hizi hapa. Nikamwambia cheni za kiume gani? Mbona wewe hujavaa? Akacheka. Nikamwambia mbona mimi sijavaa? Basi yule mnunuzi sasa akapiga stop kwanza kidogo. Lakini sasa ndio anazitaka, akaanza kuchagua chagua. Nikasema hakuna cheni za kiume, za kike tu. Wote wameamua kuvaa tu. Watu wameamua kwa wanawake wavae, lakini kusema cheni za kiume hamna. Hakuna cheni za kiume. Jamani, tunaambiwa kuna na cheni za kiume siku hizi, mikufu ya wanaume. Mwisho atatuambia kuna na hereni za wanaume. Mambo gani? Watatuambia hizi misuko hii ya nywele ni ya wanaume. Wanaume kusuka nywele wanatuambia msuko wa wanaume. Wewe umeamua kusuka, umekuwa mwanamke, fanya. Ni umeamua wewe kufanya kama mwanamke. Tukubaliane hilo. Nakumbusha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosema, jamani ye tumo ndani ya jahazi moja. Maana ya hadithi iliyokuwa inazungumza kisa kirefu kwamba sote sisi tunaoishi kama tumo ndani ya safina hii moja, jahazi moja. Wengine wako juu, wengine wako chini kwenye tabaka za jahazi. Wale wa chini walipokuwa wana shida ya kumwaga mwaga nani kinyesi kwa jahazi za siku hizo, ilikuwa inabidi watu wa juu washike mkono madebedebe yao yale wamwage, au wanapohitaji maji wale watu wa juu wachotee maji wawapelekee. Watu wa juu wakiwachoka wale wa chini wakisema bwana mnatutuma sana, wa chini wanasema hivi, sasa tunatoboa basi tupate maji huku huku. Wale wa juu wakisema bwana toboeni, si ndio sehemu yenu hiyo, toboeni tu. Wakitoboa tu wakiwaachia wanazama wote. Na kama wataendelea kuwashika mkono wasitoboe, wakaendelea kuwapa maji kwa juu, watapona wote. Sasa na sisi tumo ndani ya jahazi moja. Kama viongozi wetu juu waliopewa mamlaka yoyote ile ya kukagua, kama ni sinema, kama ni kukagua mazungumzo ya watu, kama ni kukagua nini, na wana uwezo wa kuvizuilia vitu fulani fulani vinavyoporomosha maadili, lakini wakakaa kimya, basi tutakuwa tumekuwa wagonjwa sote. Na jahazi hili tujue linatobolewa hili. Likitobolewa hili linazama hili.